Nakukataza kwa sababu kuu mbili.
Zipi?
Sababu ya kwanza, mwanamke apigwi hadharani. Kumpiga hadharani mwanamke ni kumdhalilisha na kumpotezea thamani yake kutokana na uoga alionao. Sababu ya pili, mwanamke anapigwa na kiungo maalum kilichorekebishwa na ngariba mwenye kisu cha ukunga.
Unamaanisha kutahiriwa, sio?
Ndiyo, lakini kuna kutahiriwa na kukatwa govi ili kuepuka aibu ya kiume. Mwanaume aliyetahiriwa humchapa mwanamke kwa kiungo maalum, kisha huacha uvimbe ambao utaleta tija kwa taifa na familia kwa ujumla. Lakini kumchapa kwa fimbo ya mti au kwa ngozi ya mikono, uvimbe wake unaisha na unasahaulika.
Da. Sawa mjomba.
Yule ngariba tuliopishana naye pale alitufundisha sisi jandoni kwamba mwanamke anampenda na kumuheshimu mwanaume anayemchapa vizuri kitandani, lakini anaishi kwenye maigizo kwa mwanaume anayempa pesa. Sasa hapo natakiwa uchague kimoja, maigizo au kupendwa na kuheshimiwa. Yaani kama mwanaume angekuwa anatahiriwa mara mbili, ningekurudisha tena jandoni ili uende ukajifunze mjomba.
Unaitwa nje na babu.
Hebu na mimi nirudishie shati langu.
We mwana matusi hayo, matusi hayo, kutukana mwiko matusi hayo.
Nilifikiri naleta faraja katika familia, kumbe sikujua kama bado nahitaji kujifunza zaidi.
Pole sana mjomba, lakini hii ndio ile adaa ambayo ulikuwa unaisikia.
Kweli dunia adaa. Sasa nafanyaje mjomba? Maana nakosa mamlaka kabisa.
Ngoja nikwambie kitu. Kipindi narudi kutoka Dar es Salaam, kuna sehemu kulikopo na bango limeandikwa vizuri, lakini linadharaulika.
Liliandikwaje?
Mwandishi aliandika hivi: msimu huu wa sikukuu ajali hutokea kwa sekunde moja, lakini mateso yake hudumu daima. Hivyo basi, helmet na kondom zivaliwe katika vichwa husika kwa shughuli husika, hususan kama chombo sio chako. Mwandishi wa bango akaishia hapo. Bado unatafakari kwamba mwandishi alikuwa anamaanisha nini?
Hapana, isipokuwa najaribu kutafakari kwa nini ulinukuu bango hilo.
Nimenukuu kwa sababu kuingia katika ndoa sio kazi, kazi kuifanya idumu ndoa hiyo. Unajua wasichana wengi wa Dar es Salaam kipindi wao wanajipamba kwa sura na umbo bandia kwa lengo la kuingia kwenye ndoa, tabia nazo zimejipanga kuwarudisha kwa wazazi wao.
Du, basi itabidi uniruhusu niende nikajipange upya.
Usijali, utaondoka tu, sababu hata nikiibariki ndoa haitofanyikia hapa, isipokuwa mimi nataka uende ukawe balozi wa wanaume wengine. Kuna wakati mwingine kitu kizuri cha kumfanyia mtu umpendaye Ni kumwacha aende, ingawa wewe moyoni utaumia.
Za saa hizi?
Safi, habari.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Na nimekubali kufundishwa sababu nimeona utofauti. Nakumbuka hata mamangu alishaniambia wanaume wengi wa Dar es Salaam wanaogopa kuweka ma houseboy kwa sababu wanaogopa kuzidiwa uwezo. Maana hata mimi baba yangu wa halali inasemekana alikuwa ni houseboy.
Mama yako mzazi yupo?
Eh, ndiyo yupo, lakini haoni. Nyumbani kwetu tunaishi na kaka pamoja na house girl.
Baada ya kufunga ndoa, mlitaka kwenda kuishi wapi?
Baba yetu ameacha nyumba kubwa tu. Baba yetu alikufa akiwa gerezani baada ya tifutifu la kutafuta mali kinyume na sheria.
Oh, pole sana. Na mama yako kimemsibu nini mpaka akawa kipofu?
Inasemekana ni mambo ya Kiswahili na hii imetokana.
Mbona mpaka sasa bado upo hapa?
Kuna manywele niliyaweka juu pale, lakini siyaoni.
Wewe nini?
Nataka nimpelekee Ngariba aende akatengenezee usinga. Vipi, mbona nitazama hivyo? Wewe mwenyewe si ulimuona mzee alikuja hapa?
Samahani Batani. Usitake kurudisha nyuma jambo ambalo tushalimaliza.
Kwa hiyo umeatupa?
Ndiyo, nimeyachoma moto asubuhi.
Ah, hamna shida.
Mwambie babu anisamee.
Sawa, sijali.
Sasa naanza kuelewa kwa nini umemng'ang'ania yule msichana, kwa sababu unakaa kwao.
Mimi nilishindwa kueleza haya yote kwa sababu hatujawahi kuwa na furaha tangu mimi nifike hapa. Hivyo nashindwa kusema. Moyo wangu unaniuma sana kila nikikumbuka kutendwa na mtu dhaifu.
Unapotuita sisi watu wa kijijini dhaifu ni kutukosea. Eh? Alafu mjomba, hayo ni matusi tu kama matusi mengine. Hautakiwi uangalie umaridadi wa mavazi, unatakiwa uangalie ubora wa kilicho ndani.
Kama kipi?
Unajua nazi ni zao bora sana katika maisha ya mwanadamu, lakini nazi iliyokomaa utambulishwa kwa magugu chakavu, ila dafu likiwa bichi uvaa magugu yaliyopendeza, badala yake huishia katika kilevi tu.
Kwa hiyo hapo unamaanisha sisi ni madafu tu, alafu ninyi huku ndio nazi, si ndio?
Nashukuru sana mjomba, sasa hivi unaanza kunielewa. Unajua huwezi kumkamata mkulima alafu ukampa adhabu ya kilimo. Na nyinyi mlio legelege kule Dar es Salaam ndiye mmesababisha mpaka kilimo jela kinakuwa adhabu, hali ya kuwa inajulikana kabisa ni huti wa mgongo.
Hapo sasa mjomba unataka kunitukana. Sawa, kama umeamua, mimi sasa hivi sina chochote cha kufanya, kwa hiyo niko tayari.
Cha kufanya sasa ni tumsaidie mkweo. Mi nadhani tukiwa kama wazazi kwa pamoja, tukikubaliana, tunaweza tukaleta baraka nzuri na njema kabisa.
Hapa kwetu kuna mzee mmoja anaweza kupambana na hilo tatizo, na kama kutafuna talitilia mkazo hilo swala litaisha.
Huyo mzee ni mganga wa kienyeji?
Yeye ndiye anayehusika na kufunga kila kitu hapa kijijini, ikiwemo na kufunga viunga vya jando pindi tunapowapeleka watoto kufundwa. Ni mzee ambaye ukimuona yuko tofauti na watu wengine hapa kwetu. Ana asili kama ya mshipa hivi, na ukimuona hapendezi kwa sababu ya mikoba.
Sawa.
Limbija tangu mwanako ya kukaya wazee kuvanowela jingole ja miaka ino, jingole ja miaka ino, vilimbi ja miaka ino, ndio maana vana vao Kwa miaka ino bali ba miaka ino bazeko kwa baba yao ungu wa miaka ino ndio maana bali bao bana badigidigi mwali wa 2000.